Wanamzuilia mhubiri mmoja wa Kiadventisti anayedaiwa kuhusika na ulanguzi wa watoto kutoka Marsabit hadi Kisii. Mhubiri huyo alipatikana na watoto 10 katika hoteli moja mjini Kisii hii leo asubuhi. Mwanahabari wetu Kombo Alfayo na mengi zaidi.
Ndivyo hali ilivyokuwa mjini Kisii asubuhi ya kuamkia leo katika eneo moja la burudani, mamia wakazi wakifika kushuhudia tukio ambapo watoto 10 walipatikana katika hoteli hii.
Jana nikakuja nikawapata wako ndani. Wakaingia wakaoga, wakatoka wakaniambia, "Mate, tunaenda lakini tunarudi." Wakarudi saa 7. Hiyo saa 7 wakakuja, saa 7 ya mchana jana. Wakaniambia, "Mate, tena tunarudi ile rumu yetu." Nikawaambia haina shida. Wakaingia ndani wakaweka bagi. Alafu kutoka hapo wakatoka wakaenda wakaniambia tena tunarudi.
Kulingana na mhudumu wa eneo hilo, washukiwa hao wawili wamekuwa wateja wao kwa muda, akisema kuwa alipokuwa zamu ya mchana hakumwona mshukiwa akiingia na mtoto hotelini humo, japo alipokea simu kutoka kwa mwenzake usiku huo kumfahamisha kuhusu watoto hao 10, na ndipo alipofahamisha maafisa polisi mjini Kisii.
Walikuwa wanaongea na simu, wakitoka wanarudi, wanakaa wanaongea tena wanatoka. Ni juzi tu niliwaona na jana. Mimi sijawahi ona waliokuja hapa kwa rumu yetu. Walikuwa tu hivyo, hawakukuwa na gari. Watoto sasa walikuja usiku, usiku wa leo. Juzi walikuwa peke yao vijana wawili. Walikuwa wasichana na wavulana.
Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Kisii Charles Keses, waliosafirisha watoto hao mjini Kisii hawakuwa na stakabadhi muhimu za kuwaruhusu kuwasafirisha watoto hao.
Hoja wazazi wawili wakasema ya kwamba walikuwa wanaleta watoto sehemu ya Kenyenya kwa kanisa ya SDA ya inaitwa Eberenge Church, SDA Church, kwa usaidizi wa masomo, yani sponsorship. Ni kama ile procedure, hata kama kuna usaidizi kama hiyo, kuna ile procedure imefuata kuleta watoto mpaka hapa, si sawa kabisa. So bado tunafuatilia tujue hao watoto walifikaje hapa, hata kama nia yao inaweza kuwa ni mzuri, lakini vile walitoka Marsabit mpaka hapa ndio bado pia tunachunguza.
Aidha, Keses amedokeza kuwa mhubiri huyo alisema kuwa watoto hao waliletwa kwa minajili ya ufadhili uliokuwa katika kanisa la Eberege SDA ili waweze kupokea msaada.
Aswa hii si adoption, ni ile kufacilitate wakuje, hiyo mambo ya sponsorship ya shule, lakini tunachunguza tujue ukweli ya hayo maneno.
Kwa sasa washukiwa hao watatu wanaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kisii Central, huku uchunguzi wa kina ukiendelea ili kutathmini iwapo ni kisa cha ulanguzi wa watoto au la. Kombo Alfayo nikiripotia TV47 Kisii.